Kwa hiyo niseme hapa milioni mia ngapi? 600. Hapa haziongezewi, Mheshimiwa DC, nisikilize vizuri. Milioni 600 zilizoongezeka hapa kwa maelezo kwamba ziongezewe ili hospitali itoke kwenye asilimia 78, si ndio? Ipande juu. Baada ya bilioni 1.5 kuwa imetolewa, imetumika, imeisha, tukafikia asilimia 78 kwa bilioni 1.5 kwa maelezo kwamba sijui msingi ulizidi wapi. Nataka maelezo. Nimesikia mkuu wa mkoa ameshakuja, ameita timu yake hapa, sijui internal audit iko wapi.
Yupo.
Nieleze wewe mmegundua nini? Mimi bado sijaelewa
Ya, kwenye upande wa financial ilikuwa ni kwa maana kwamba kuna kiasi cha shilingi milioni 98 ambazo zilihamishwa kutoka kwenye akaunti hii kwenda kwenye akaunti ya deposit, ambazo hizo hela sasa ni kwamba hazikufanya kazi ya ujenzi huu,
maana yake nini. Zilienda kufanya nini huko, kutoka kwenye akaunti gani kwenda akaunti gani?
yaani huko hatukupata hata matumizi yake.
Mkurugenzi, hili unalifahamu? DT yuko wapi?
Kwanza nalisikia
Sema vizuri. Mnaona DT yuko wapi hapa? Nani wa ofisi ya DT?
hakuna kitu kama hicho.
Mkurugenzi anasema hakuna kitu kama hicho. Wewe unalisemeaje internal audit wa mkoa?
Yeah, kama nasema hamna kitu kama hicho, wakati tulikuwa na timu zake na timu yake, hata wakati tunafanya exit meeting walikuwepo, na hii taarifa pia ameipata.
Mkurugenzi hawaja kuinform. Siku mbili kawaite. Taarifa hii mlioifanya audit, mkurugenzi anayo?
Ndio last alisubmit kwa
Niliyoletewa mimi haijasema hivyo, isipokuwa walikuwa wamesema ile variation ya milioni 600 tutoe justification, wakatuletea kama hoja kwamba mnafikiri maeneo gani ambayo yamesababisha price kama ulivyokuwa una demand wewe.
Mmeona?
Kwa hiyo sisi tulichofanya tuka identify, tukachukua na document tukawapelekea. Sasa sijui kama hizo document baada ya kuwapelekea atuambie mkaguzi wa ndani wakabaini kuna hela tumepeleka deposit, ila sisi hatukipeleka hela deposit.
Sasa nimeshaona hapa pana shida ya communication. Your original report kama hizi tunapozideliver, unatakiwa uzideliver kwa normal channel ziende kwenye masijala kumfikia mkurugenzi, nyingine mpe mkurugenzi mwenyewe kwa dispatch mkononi kwako. Kuna shida hapo?
Hakuna shida.
Hapa katikati hapa.
mkuu, kwa maana ya
Milioni 800.
Ndio.
ripoti baada ya tulipokamilisha ripoti tulikaa na timu yake.
Ndio. Sogea.
Yeah, tulikaa na timu yake ambayo mmoja huyu hapa procurement, kulikuwa na mweka hazina, kulikuwa na afisa elimu sekondari, kulikuwa na
Ni wengine ni nani? Ndio. Procure wewe, kwa nini hichi kilichoko kwenye finding hii ya milioni 98 wewe ulikuwepo kwenye timu? Unakumbuka?
Hiyo milioni 98.
Wewe ulikuwepo kwenye timu? Wote hawakumbuki.
alikuwa hata
Nani?
Ndio.
DMO ulikuwepo kwenye timu?
DMO pia alikuwepo.
Naam.
Wewe hujasikia kitu kama hicho?
Hapana.
Ulisikiaje kuhusu hela kutoka kwenye akaunti moja kwenda kwenye deposit?
Yaani kilichokuwa ninavyofahamu mimi mheshimiwa, kwa kesi hii ya nani ya anayozungumzia auditor ni kwamba fedha kutoka kwenda haikutoka kwenda deposit, ni kwamba fedha iliazimwa. Ndio ninachokumbuka mimi, fedha iliazimwa na ilirudishwa.
Sasa mbona mnazungusha maneno? Imerudi, ilirudishwa, imetumika huko,
Ndio. Ilitumika hospitali, ndio.
imetoka, ikaazimwa, ikarudishwa, imetumika ndani ya hii matumizi.
Ndio ilitumika
Na matumizi yote katibu mkuu yapo, hizo document za matumizi yote ya bilioni 1.8 wenyewe wa
na matumizi yapo.
Sasa nasema hivi, tayari hapa nishaona kuna mgogoro wa ripoti na nyinyi mlikuwepo na hii iliandikwa.
verify.
Naagiza sasa mkoa, si kilomita 90 kutoka pale, rudi na ripoti yako. Sonda wapi? Nafikiri request za watu waliozidi milioni 400 tumezisitisha zote, ikiwepo hii.
Milioni 400 kwenda juu.
Ilishafika hii TAMISEMI ripoti yao ya kuomba hela,
Wote
walishajibiwa, walishaita orodha.
walishaleta orodha.
Hii ikabaki kwenye pending for audit, si ndio?
Ndio.
Nataka repeated audit. Sonda, sawa. Mkoa umefanya vizuri kufanya ripoti yake. Ripoti hii tunataka tuipate TAMISEMI. TAMISEMI waje waupitie mkoa, murudi huku nipate mimi taarifa kupitia katibu mkuu TAMISEMI, ndio mnayemwandikia.
Sawa mkuu, lakini nitoe clarification kidogo kwa maana ya hii ripoti baada ya kuifanya tulipoisubmit kwa accounting officer ambaye ni katibu tawala mkoa.
Ingia. Ndio.
Katibu tawala mkoa alisema kwa maana kwamba sasa kwa sababu hayo kuna mapungufu ambayo yamejitokeza, inatakiwa yaandikiwe barua Ambayo nitaisaini mimi mwenyewe kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri na nakala iende kwa katibu mkuu TAMISEMI, ambayo barua yenyewe ilikuwa ni hii hapa.
Ndio. Halmashauri. Hiyo.
Ndio. Alafu baada ya hii taarifa kufika huku, afisa manunuzi pia alinipigia simu akitaka baadhi ya clarification na nilimueleza. Sasa nashangaa mkurugenzi kuniambia kwamba hii ripoti haijapokelewa ofisini kwake.
Ni dalili ya shida, ndio tunachosema hivi. Hii ni dalili tu ya shida. Hapa DC umeona pana shida, tuwape muda hawa, si ndio eh? Waende wakajadili shida zao huko, si ndio eh? Chini ya usimamizi wa TAMISEMI, maana mkoa imeshakuja ripoti hiyo ndio imefanywa kazi, inaonekana pana shida. Sasa tunaleta kutoka makao makuu. Chukua hii ripoti, wakati wao watakuwa washajadili shida zao, watatuambia wameishia wapi. Message ni kwamba sio kwa Songwe tu, watu wakasema sasa Songwe wamechemsha sijui nini. Maeneo yote nchini Tanzania ambayo yame exceed BOQ halali iliyotengenezwa na wataalamu, hatutatoa pesa tu kwa sababu tu wameomba hela. Itafuatana na severe very serious audit ya kujustify kila ongezeko la pesa lilikuwa lina sababu gani ya kuongezeka na kulikuwa na fursa gani za kudhibiti hilo ongezeko. Jamani, nchi haina hela, lakini Mheshimiwa Rais kajitahidi kujibana kwenye maeneo mengi, ametoa hizi hela kwa ajili ya sekta ya afya. Tunachotakiwa tu sisi ni kuonyesha uaminifu wetu katika kuzitumia katika kila hatua ya decision iliyotokea. Governance ni uongozi tu, inategemea wale viongozi wa CHMT. Kule kuna RHMT, hapa kuna CHMT, lakini ukishuka kwenye CHMT kuna medical officer in charge na timu zake za vitengo. Je, hawa wakiingia kazini huko kitengo cha maabara, huwa wewe siku hiyo unapomaliza kazi zako unalifunga duka lako la maabara? Kule Kariakoo kule wenye maduka makubwa na masupermarket na mamolo wanajua leo naondoka kazini nimeuza viatu pea 27 au pea 30. Kati ya hivi viatu vya watoto ndio vimeongoza. Vya kina mama vilikuwa vichache, vya kina baba sikuuza kabisa. Kwa hiyo kichwani kwake anaondoka akijua kwamba kesho mzigo unaotakiwa kuuleta hapa ni oda ya viatu vya watoto. Je, sisi kwenye vitengo vyetu wataalamu wetu wanapoingia kazini wanafunga hesabu, wanaondoka wanafunga nini ili waweze kutuguide kesho tunaamkaje? Wewe uko maabara, unatakiwa ujue vipimo vingapi umepima leo, na ujue kichupa hiki chenye ujazo huu kinachopimaga ugonjwa unaoitwa typhoid, Widal test, kinapimaga sampuli ngapi, kwa njia ipi? Kwa maana sasa nikiwa na vichupa 10 najua nitapima sampuli 500. Lazima mkaguzi akija aniambie vichupa vyangu 10 nionyeshe sampuli 500 ulizozipima. Matatizo yaliyoko kwenye eneo la maabara ni pale wakaguzi wanaosimamia sekta hii kushindwa kuelewa ujanja unaofanyika. Vichupa vinaweza vikawa hapa 10, unatakiwa upime sampuli 500. Ukienda kuzitafuta kwenye vitabu unakuta sampuli zilizopimwa ni 200. Alafu mtu anakwambia hivi reagent zimekwisha. Kwa hiyo utakuwa mnunua reagent tu, mnunua reagent kwa sababu ashakwambia ni eneo la kitaalamu. Kumbe calculations za unit ya reagent moja inapima sample ngapi watu hawajui. Sasa haya mambo internal auditor anatakiwa ajue, supplies officer anatakiwa ajue, mkurugenzi awe na ABCD. Mimi sio mtaalamu wa maabara, mimi ni medical doctor navijua kwa sababu ni vitu vya administration. Lakini ukinipa mimi nichungulie kule nigundue ni mdudu gani, siwezi. Hiyo ndio taaluma. Sijui kama naeleweka wataalamu humu ndani. Tuna bima, tuna NHIF, tuna CHF, tuna walipa cash. Sasa tatizo ni management ya resources hizi zinazopelekwa kwenye vitengo. Wale manager wetu, do they manage? Do they analyze? Are they critical? My internal auditor wetu wako aware kwamba ile ni eneo la kuaudit service. Kwa hiyo haya nikiongea ni lecture fupi ambayo inawafungua sasa watu wote, mkurugenzi na watumishi wote wanakuwa sasa wanaangalia afya kunaendelea nini, tuleteeni mapato yenu kwa siku. Na kwa uwepo wa hospitali la Kibondo na kwa DM huyu na kwa RM huyu, mnaweza mkawa is a leading hospital kwa potential tu ambayo nimesimuliwa jana. Sasa mkishakuwa potential hospital, mkaleta taarifa yenu tukawa equate katika district hospital, hiyo sasa inakuwa ni CV kuanzia mkurugenzi, DMO, RMO na watu wote humu ndani kwamba tulishiriki katika performance ya hospitali. Anayejua sasa ni nani kwamba utakaa halmashauri milele. Watatakiwa watu waende mkoani, siku moja watatoka hapa kwa CV, watatokea watu hapa ngazi ya taifa, watatokea kwenye CV hii hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni uwekezaji unaotakiwa uangaliwe na watu.